Takwimu hizi zinadhihirisha ya kwamba Mheshimiwa Rais hatumdai, kwa sababu kila ombi analopelekewa anahakikisha anatoa majibu. Nyinyi ni washahidi na waliosimama ni viongozi wetu, ni wabunge wenu, mnajua wanachokisema na maeneo wanayoyataja mnayajua. Nyinyi ndio wa kuthibitisha, kwa sababu ndio mnaoishi kwenye hiyo mitaa, si ndio kweli? Baada ya hapo, ningetamani nisiondoke hapa bila kumsikia hata mwananchi mmoja. CCM oye! Sijasema mnyanyuke, nimesema ningetamani. Sijasema mnyoshe vidole, nimesema ningetamani.
Niko hapa.
Wakati mwingine kwa nini tunatamani? Na sisi tupate picha halisi ya kile tunachosoma kwenye makaratasi na kilichopo mtaani. Unaweza kusoma kwenye makaratasi taarifa ikawa nzuri, ukatembea kifua mbele, kumbe wananchi wanakusomea kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Uzoefu wangu unaniambia kwa muda huu mfupi na uzoefu wa kufanya kazi serikalini, unapompata rais mwema na mwenye moyo wa upendo kama dada wa kanda ya Ziwa Dr. Samia Suluhu Hassan, unakuja kukutana na watu ambao wanawahudumia wananchi kama vile watumwa kwenye nchi yao. Ziko ofisi ambazo kila siku utapewa tarehe, njoo kesho, njoo kesho kutwa, hayupo, faili lako hatulioni, dokumenti yako imepotea, hatuna hela ya mafuta. Inakuwa ni kuzunguka zunguka tu. Sisi wenye ilani tunataka sana wananchi wawe na furaha na serikali yao, ili tunapoomba kura mnatupa kura kwa furaha. Maelezo yaliyotolewa hapa ni mazuri sana. Changamoto zilizobaki ziko mbili. Changamoto ya kwanza ni rushwa katika utekelezaji wa miradi. Unakuta rais ameleta pesa ya madarasa, watu wanapiga wanajenga chini ya kiwango. Ameleta pesa ya ujenzi wa kituo cha afya, watu wanahangaika. Baada ya kufanya ile kazi, wanataka kuchukua fedha kwenye ile kazi. Lakini la pili ni uzembe tu. Kuna watu wengine ni wazembe tu, yaani unajiuliza hivi hapo ofisini kwa nini? Wewe niulize swali, ushawahi kwenda kwenye duka ukakutana na muuza duka, utafikiri wewe ndio umekosea kwenda kununua kwenye hilo duka? Au wala bakeko au unaenda sehemu kwenye kabaa unamwambia ninaomba Pepsi, anakuambia hakuna. Unamuuliza kuna soda gani? Anakuambia wewe unataka soda gani? Si nimeshakwambia ninataka. Unamwambia sitafutie Coca. Na hiyo tumeishiwa. Yaani unaenda kwenye duka lake, unaenda kununua bidhaa ili apate yeye mshahara, apate mapato, lakini majibu anayokupa kama wewe umekosea. Watu wa namna hiyo tunao na serikalini, wako kwenye maofisi yetu. Hao ndio wanaomchonganisha Dr. Samia na wananchi wake. Wengine wako kwenye idara zetu za ardhi, wengine wanafikiri umefanya si kosa namna gani.
Hapo ndo penyewe.
Nitapata nafasi ya kusema, lakini maelekezo ya chama chini ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu, ametuambia nendeni kwenye ziara, waambieni kamati za siasa za wilaya na za mikoa kila mara zitathmini mwenendo wa utoaji wa huduma wa halmashauri zao. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ambayo mnafuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari, Tumeamua kurusha live leo. Najua ndugu zetu wa Star TV wako live, najua ndugu zetu wa Wasafi, najua miradi yayo na chaneli nyingi sana. Wale wanaotutazama na kufuatilia maelekezo ya chama, kamati za siasa za wilaya ambazo mkuu wa wilaya ni mjumbe, kamati za siasa za mikoa ambao wakuu wa mikoa ni wajumbe, wafuatilie kwa ukaribu utendaji kazi wa halmashauri zao katika kutoa huduma kwa wananchi. Pale wanapobaini kuna mtumishi mzembe au kuna mtumishi anatajwa kwa kula rushwa, lazima wachukue hatua. Mfano, nilikuwa Kagera, kuna dada yangu mmoja nilipita Kagera, si kama amekuja hapa. Dada mmoja tumepita Kagera, tena ni mwalimu, kanunua gari kwa kukopa. Ule mkopo akawa anaulipa kwa mshahara wake. Njemba zikawahi, gari kaipeleka gereji, wakaenda kuichukua gari gereji. Walipochukua gereji, kaenda anaomba asaidie kufuatilia ile gari yake, akaomba milioni 2. Fikiria huyu mtu amekopa kununua hiyo gari na bado anakatwa mshahara. Watu wanaohusika badala wasimamie haki, wanaomba tena pesa. Dada watu katafuta pesa akawapa. Gari ikaenda kukamatwa Shinyanga. Tena ilikuwa imepata ajali. Imevuta ile gari mpaka ikafika Kagera. Matokeo yake yule mtu aliyemdhamini, kwa kweli dada alipata msiba wa baba yake, alifariki hapo Bugando, akaja kuzika. Alilazimika anarudi Bukoba, anakuta yule aliyemlalamikia wale mkamata na gari kadhaminiwa, lakini nyaraka za udhamini zimepotea na aliyemdhamini hajulikani ni nani, na gari imekuwa spepa pale miaka 3 anahangaika nayo. Dada wako aliongea kwa machozi na maumivu. Nikamwahidi kwa kumuuliza, gari yako shilingi ngapi ulikuwa umenunua? Alisema ni mkopo, nilikuwa nalipa taratibu, lakini jumla ilikuwa milioni 15. Leo nimekuja na milioni 15 yake nimkabidhi. Na nimwambia aje hapa Mwanza kama yupo Tatu mkabidhi pesa yake.
aje.
Lakini moyo wangu unaniuliza, unajisikia raha gani kula pesa ya mtu anayetoa machozi na kukatwa mkopo akiwa ni mtu wa hali ya chini? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo kwenye ardhi, wanadhulumu ardhi. Ardhi haidhulumiwi, ardhi inaongea. Wako watu wa namna hiyo, anamkamata mwendesha bodaboda, anamtisha, anachukua bodaboda yake, anakatisha maisha yake. Jamani, huyu machozi yake mtayalipa. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Mali yoyote ya rushwa haitakuacha salama. CCM oye! Narudia tena, rushwa, rushwa, rushwa ni kansa. Tusikubali watumishi wa umma kwa sehemu ya kuwafanya watu watoe machozi yao wala kutafuta haki zao. Na wakati mwingine wazee wangu hawa na kina mama zangu, inawezekana ni haki yake, lakini kakaratasi kale akaamua kukafungia kitumbua, anajua hakuna kumsumbua kwa sababu ni mali yake. Akifika pale unamhoji maswali ya kitaalamu kabisa, hili hili hili, ya wewe huna haki, lakini moyoni mwako unajua kwamba ni haki yake. Nimekuja kuwaomba ndugu zangu, tumuogope Mungu.
Amina.
Maandiko matakatifu yanasema itakufaidi nini ukipata ulimwengu wote alafu ukakosa ufalme wa mbingu? Itakufaidi nini? Utaona na magari mazuri, unakula vizuri, uko kwenye nyumba nzuri, unapeleka watoto wako international, lakini unakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya tamaa ya dunia. La hasha. Tumuogope Mungu. Hakuna imani inayoruhusu rushwa. Na bana maradise Haijalishi walikuwa wanacheza ngoma za bokoboko, haijalishi walikuwa wanacheza ngoma gani, lakini hawakutufundisha kuwa wala rushwa. Ni rai yangu kwa watu wote wanaofanya kazi kokote kule. Wewe fikiria mtu ananyoa pale, anapata kahela kake, unambambikizia kesi. Au gereji mtu anatengeneza gari, fundi pale, unamtafutia hatia. Mvuvi anahangaika kuvua samaki usiku kucha, yuko kwenye baridi, wakati mwingine mvua inamnyeshea na hatarisha maisha yake, unamuumiza. Mimi ningeomba sana sana, ndio maana katika nafasi hii namsihi Mungu sana, nisifanane nao, nisiwe nao, na wasiwe sehemu yangu, kwa sababu mimi nimeuona wema wa Mungu kwa kuishi katika uaminifu, hajawahi kunipungukia. Na ndio maana mimi nakaga naangalia watu wakikuona hivi hauko madarakani, hali yake mbaya sasa hivi. Hali haiwezi kuwa mbaya kama una Mungu. Na kwa kasumba hiyo huwa tunaheshimiana. Kama sasa hivi wewe unashangaa mtu mpaka anatuma message, bana, simu zangu zipokei, hawa wanaokutafuta sasa hivi ni wa kipindi hiki. Unajiuliza, mbona wewe mwenyewe uko utafuti? Kwa mimi sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya cheo.